Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Laqad ahsana alqailu ya rijal alilmi ya milha albalad wa man yuslihu almilha idha almilhu fasad. Ndugu tuliohudhuria, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu alhaq tabaraka wa taala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmaw'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Swali la muulizaji ambalo kwa niaba yetu katuulizia mapito tunayopita, utaratibu tunaoutumia katika ufikishaji dini utatufikisha tunapokusudia? Watukufu ndugu zangu, dakika zenyewe chache, mbwembwe zikizidi tutatoka katika mstari unaotakiwa. Mimi nianzie hapa. Hili neno la wafikishaji dini, usijitoe na wewe umo. Nianzie hapo katika neno wafikishaji dini au lugha iliyotumika walinganiaji, usijitoe na wewe umo. Mwalimu wa madrasa, kazi unayoifanya ya kutulelea vijana, unapandikiza katika vichwa vyao dini ya Mwenyezi Mungu, nawe pia mfikishaji dini. Imamu wa msikiti, kazi unayoifanya ya kutulea sisi na kutuongoza siku hadi siku, khutba zako za Ijumaa, maelekezo yako baada ya swala, na wewe pia unalingania dini, usijitoe. Shekhe wa kata, shekhe wa kijiji, shekhe wa wilaya, shekhe wa mkoa na mwingine baraza la maulama, wote tumo katika kundi moja, ila kila mmoja ana kijieneo chake kinachomhusu. Na huku kukata maeneo ndiko tutafika safari vizuri. Lakini ukipapia eneo lisilokuhusu na wewe ukalisemea, utaharibu majambo. Uslubu tunaoutumia waalimu wa madrasa, uslubu tunaotumia makhatibu wa Ijumaa, uslubu tunaotumia wasemaji, watoaji mawaidha, unatufikisha tunapopakusudia. Katika maneno yangu nilianza na maneno yasemayo ya rijala alilmi ya milha albaladi man yuslihu almilha idha almilhu fasad. Kule kwetu alikokutaja yule rafiki yake Izzuddin, sisi ni watu wa maeneo ya baharini, mwambao. Mara nyingi huwa tunavua, sio nguo, tunavua samaki. Na kuna vipindi wale samaki huwa wengi kuliko kipindi kingine, kunakuwa na humbo. Ili tuwatunze wale samaki wasioze, tunachukua chumvi, tunawaweka wale kwenye chumvi kwa muda, kisha tunawaanika. Wakikauka katika utaratibu ule, kwa kule nyumbani tunaita ng'onda. Maana ya maneno yale, yule ng'onda haharibiki tena. Kilichomfanyisha ng'onda asiharibike nini? Chumvi. Ile chumvi tuliyoiweka kwenye samaki inamfanya samaki aishi muda mrefu bila ya kuharibika. Rudi na hilo. Jamii tuliyokuwa nayo hapa, sio hapa Mwanza nini Shinyanga, la hapa duniani, jamii tuliyokuwa nayo inaongozwa na inafanywa isiharibike kwa sababu ya kuwepo wale wenye taaluma, wale wenye ilmu. Kwa mfano wake, wale wenye elimu ndiyo chumvi katika jamii yetu, na sisi wengine ndiyo samaki. Matarajio yetu ili jamii isiharibike, tuletwe kwenye wanachuoni au wanachuoni waletwe kwetu ili sisi tusiharibike.
Ndio maana nilianza na lile ya rijala alilmi, enyi wenye taaluma, ya milha albalad, enyi ambao mnaofanana na chumvi kwenye miji. Swali liko hivi, man yuslihu almilha idha almilhu fasad, nani wa kuiganga chumvi kama chumvi ndiyo itakayoharibika? Ili samaki wasiharibike tunahitaji nini? Chumvi. Na kuanzia hapo samaki wale watasalimu amri, watabaki katika taratibu tunazozitaka sisi. Sasa kuna siku bahati mbaya sasa ile chumvi yenyewe nayo ndio inaharibika. Tufanyeje ili na chumvi nayo ibaki salama? Samaki wabaki salama, tunatia chumvi, na chumvi ibaki salama, tufanyeje? Tutie mafuta ya taa, tuweke petroli, tufanyeje? Sasa mfano huu uhamishe ulete huku, ya rijala alilmi ya milha albalad man yuslihu almilha idha almilhu fasad. Tunataraji jamii ili isiharibike, ili isipotoke, tuwalete waalimu, maustadhi, mashehe, watutengenezee jamii ili isiharibike. Sasa nani wa kuwaganga maustadhi? Nani wa kuwaganga waalimu? Nani wa kuwaganga mashehe iwapo kama hao ndio watakayoharibika? Jamii ili tubaki kuwa wanaoheshimiana, wanathaminiana, wanajaliana, tunahitaji mashehe wawaongoze, wanachuoni wawaongoze, waalimu wawaongoze, ili tupate jamii nzuri isiyotukanana kwa lugha zilizotumika, inayoheshimiana. Tupate wanachuoni, tupate mashehe, tupate maustadhi waitengeneze hii jamii. Sasa nani wa kuiganga, wa kuwaganga hawa mashehe? Sasa nani wa kuwaganga hawa waalimu wa madrasa? Nani wa kuwaganga hawa maustadhi kama wao ndio watakaoharibika? Uslubu aliyotuletea Mtume sallallahu alayhi wasallam, wao maustadhi ndio wanaojua ni wa aina gani. Kama wao wataepuka ule uslubu wa Mtume wakataka wa kwao, wa kumuona mwenziwe hizbi na yule kumuona mwenziwe khurafi, kwa uslubu huu unataraji jamii inayofaidika na hawa itakuwaje? Man yuslihu almilha idha almilhu fasad. Ndugu Waislamu, ndugu tuliohudhuria, aya aliyoisoma al-Ustadh al-Fadil Sheikh Izzuddin atala Allahu baqaahu wa adama Allahu suhbatahu ma'a Mziwanda, Mungu adumishe usahaba wake yeye na Mziwanda, usahiba wao. Huu aya hii aliyoileta, mimi kama dai by profession, aya hii sisi tunaweza tukaigawa, acha yale aliyoisema kisheria. Katika dawa tunakwambia vipi, unapokwenda kulingania watu, tambua watu unaozungumza nao wanagawanyika maeneo mangapi? Matatu. Wanagawanyika sehemu tatu. Kuna sehemu ya kwanza ni watu wanaokukubali, muayiduna. Kuna watu muayiduna. Kundi la pili muhayiduna, na kundi la tatu muariduna. Wewe ukisimama tutambua makundi hayo yako mbele yako. Usifikirie hata siku moja tariqatu da'wa mafrushatun bil wurud, kwamba njia ya dawa imetandikwa maua, wewe ukipita unatembea tu unaondoka zako, watu wote watakupigia makofi. La wallah, njia ya kuwalingania watu kwenda kwenye dini ya Mungu ila Allah, ile ghairu mafrushatin bil wurud. Ustadhi wa madrasa, mwalimu wa madrasa, imamu wa msikiti, shekhe wa kata na wengineo, tambua mbele yako kuna watu makundi matatu: muayiduna moja, muhayiduna mbili, na muariduna tatu. Siwezi kupata tafsiri ya neno kwa neno, lakini ili tuelewane kwa uchache wa dakika. Muayiduna, kuna watu washabiki wako. Kabla hujasema neno lolote tutamsikia, twende ukamsikie Mziwanda leo anaunguruma. Mziwanda nini wewe? Yaani kunaweza kukaa watu wenye maana kibao, yeye anakuambia twende ukamsikilize Mziwanda. Mziwanda nani? Lakini wale ni washabiki wake. Muayiduna, hilo ni kundi la kwanza, ni washabiki. Kundi la pili wale ni muhayiduna, wao wako neutral, hawamshabiki Izzuddin wala Mziwanda. Wao wanachosubiri kinachosemwa, kikiwa kina maana watakipokea, na hakina maana, wanamuacha yeye na hicho alichokisema. Hilo ni kundi la pili. Nani? Muhayiduna, watu walio neutral, hawafungamani na upande wowote. Na kundi la tatu muariduna, wapinzani. Wewe sema utakavyosema, kakisema nini? Bwana, maneno yote yale sema, vile anaweza mtu yoyote vile. Mtu yoyote sasa kwenda madrasa? Anaweza. Lakini kwa sababu gani? Yeye ni mpinzani. Na kila unapozungumza yeye anatafuta mawatinu dhaifi. Mawatin adhafi, maeneo unapokosea. Ndicho anachotafuta yeye. Hatafuti unapopatia. Umesema we kwa muda wa dakika 45, yeye anatafuta sehemu moja tu. Badala ya kusema ana uhibbu almuayyidina, ukasema ana uhibbu almuayyiduna, ndio sehemu aliona yeye. Dakika zote 45 yeye kaona sehemu hiyo. Simuona hata nahwu yenyewe hajui. Kasema neno hili. Dakika 45 ndo kasema neno hilo moja tu. Kumbe yule ni mpinzani wako. Kwa hiyo kundi la tatu ni kina nani? Wapinzani. Aya inatuambia hivi, ud'u ila sabili rabbika bilhikma, lingania watu kuja kwenye dini ya Mwenyezi Mungu Mola wako kwa kutumia hikma, ili wale washabiki wako usiwapoteze. Tunamwambia mtu kundi lile la washabiki lilinganie kwa hikma, lisikutoke likakuponyoka. Zidini, sikia hiyo, likakuponyoka, likansalikh. Lingania watu ila sabili rabbika bil hikma, kwa kutumia hekima, ili kundi lile usije ukalipoteza. Halafu wal mau'izati alhasana, na kuna kundi ambalo liko neutral, tumia mawaidha yaliyo mazuri ili ulibadilishe kutoka katika hali ile, ufanye na wao kuwa washabiki wako. Wal mau'izati alhasana, kama unatumia mawaidha yaliyo mazuri utawabadilisha kutoka hali ya kuwa neutral, watakuwa washabiki wako na wao, umeongeza katika hazina yako. La mwisho, wal mau'izati alhasanati, na ya wajadilhum billati hiya ahsanu, na wale wapinzani usiwaache kama walivyo, wajibu ikilazimika, lakini billati hiya ahsanu, kwa muundo uliokuwa mzuri, kwa namna iliyokuwa nzuri, ili uwabadilishe kutoka kuwa wapinzani, basi ala alaqali wawe neutral, ili wasifungamane na upande wowote, wasiwe washabiki wako, lakini pia wasiwe wapinzani wako. Hii ndiyo maana ya aya kwetu sisi kidawa. Achilia ile maana ya kisheria aliyosema samahatu shekhe hivi punde, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasanati wajadilhum billati hiya ahsanu. Wewe mwalimu wa madrasa, sisi pamoja na kuwa tumeleta kwako watoto, hatuna tu madrasa nyingine ya kupeleka, tungekuwa nayo tungepeleka kwingine, lakini mwanangu miaka 7, madrasa nyingine ilipo ni kilomita 5, hana uwezo wa kwenda kule, namleta kwako mimbabi faman iturra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Kwa kuwa hakuna madrasa nyingine, hayampelekege hapo hapo, lakini ingekuwepo nyingine nisingeleta kwako. Sasa wewe sasa unapokaa na wewe weke aya hii mbele yako kwamba kuna watu kumbe wengine mia hawanikubali, isipokuwa hawana pa kwenda tu, ndio maana wameangukia hapa. Sasa tumia mawaidha mazuri, usiropoke, ili uendelee hawa watu hawakuwahamisha huko, wasogeze kundi la karibu na wewe. Uslubu tunaoutumia waalimu sasa ndiyo kweli huo ulioelekezwa na dini yetu tukufu? We imamu wa msikiti, unajua wazi katika kundi langu ninalolingania, wale waswaliji wa msikitini kwangu wengine wamekosa kuswali misikitini kwao, muda umewaishia, ndio maana wamekuja hapa. Sasa tumia mawaidha yaliyo mazuri ili hawa na wao wabakishe siku nyingine hapa hapa, watoe katika upinzani wabakishe kwenye neutral, na wale wenye neutral watoe kwenye uneutral wao warudishe katika washabiki, ili waendelee kubaki msikitini kwako. Uslubu tunaotumia ndio maudhui yetu ya leo. Ni kweli utatufikisha tunapokusudia alipopataka Allah subhanahu wa ta'ala, ya ulama albalad, ya ulama, ya rijal alilmi, ya milha albalad, man yuslihu almilha idha almilhu fasad. Jamii yetu imeharibika, haifai kabisa, mazingira yametupeleka sipo. Wewe kwa muundo huo kweli utaitengeneza jamii ikae vizuri? Wewe ndiyo chumvi wa mji huu, wewe ndiyo chumvi wa mtaa wetu.
Tutengenezee watu wakae katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Jamani, kwenye Uislamu hakuna ubwege, kwa maana hata ukishambuliwa ukae tu, jadil lakin billati hiya ahsanu. Ndio maelekezo walioyasema wanachuoni wetu waliotangulia. Hii ndio maana ya maneno walioyasema wasemaji kwamba wewe usijibu tusi pale yanapotakiwa kujibiwa, usijibu lile tusi. Toa maneno yaliyokuwa mazuri, jadili kielimu, rekebisha jambo kielimu, ili watu waje kwako na wala wasiende kule kwenye matusi. Ya rijala alilmi ya milha albalad man yuslihu almilha idha almilhu fasad. Ndio ufunguo wa mazungumzo yetu ya kipindi hichi. Muundo tuliokuwa nao katika ufanyaji dawa unatufikisha tunapokusudia? Qat'an la. Kwa kuwa tunajibizana kwa matusi? Qat'an la. Kwa kuwa tunashambuliana? Qat'an la. Maelekezo ya dini, sisi tunatakiwa tufanye taratibu zilizokuwa nzuri, ili watu tuache kuwagawa, ili watu tuwakusanye pamoja. Yasiru wala tuasiru, bashiru wala tunafiru. Tunachotakiwa kufanya majambo kuyapeleka kwa uwepesi, tusiyatie uzito. Tutoe taarifa njema na wala tusikimbize watu. Wewe kila siku ikiwa wao wanasema walisema, ndio hutuba zako za Ijumaa, umefeli katika jambo letu, hutufikishi tunapopakusudia. Wao wanasema kama unavyosema wewe, wanasema kusoma maulidi haifai. Sasa usiligeuze ukasema kwamba wanasema haifai kumswalia Mtume. Nani anasema haifai kumswalia Mtume? Nani? Nani? Hakuna mtu ambaye anayesali alafu hamswalii Mtume. Itasihi vipi swala yake? Yule hasomi maulidi, we unageuza, badala ya kusema yule hasomi maulidi unasemaje? Hamswalii Mtume. Sio kweli. Tutumie lugha nzuri ili uslubu wetu wa da'wa uweze kuwachota watu warudishe sehemu moja na wala usiwakimbize. Nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie mkusanyiko wetu huu kuwa mkusanyiko wa kheri, na kuondoka kwetu baada ya hapa tuondoke kwa yaliyokuwa ya kheri. Atuwezeshe kutumia uslub aliotumia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wale wafuasi wake. Tukifanya hivyo tutakuwa raia wema katika taifa letu, lakini pia tutakuwa waja wema mbele ya Mwenyezi Mungu muumba wetu. Hadha wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa kullu amin wa antum bi khairin.
Huyo ni Sheikh Ali Muhammad Mbwera kama alivyojinasibu mwenyewe.